Hello guys, leo tutazungumzia kuhusiana na Samia Scholarship. Samia Scholarship, ufadhili wa masomo kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia, mama yetu Samia. Sasa Samia Scholarship imekuwa inatolewa kwa wanafunzi waliofanya vizuri kwa kidato cha sita katika baadhi ya combination ambazo tutazizungumzia kiundani kadri tutakavyokuwa tunashuka na hii guidebook. Kwa hiyo naomba tusikilizane au naomba wakati wako ili tuweze kwenda taratibu mpaka mwisho ili uweze kufahamu vigezo, utaratibu, nini cha kufuata wakati unafanya application ya Samia Scholarship, na mwisho kabisa jinsi ya kuapply. Nita apply wapi Samia Scholarship? Wapi nitaenda kuapply? Ni vitu gani ambavyo natakiwa kuwa navyo kabla ya kuapply? Nini ambacho ni cha kuzingatia unapo apply? Ni sifa gani ambazo zinahitajika ili niweze kuapply? Kwa hiyo twende hatua kwa hatua. Application window, dirisha la kuapply Samia Scholarship. Dirisha la kuapply Samia Scholarship kwa mwaka 2025-26 ni pale tu matokeo ya form 6 yatakapotoka, na kwa mpaka sasa matokeo ya form 6 tayari yametoka, na baada ya hapo majina ambao wanakuwa wamepata au wamefanikiwa kupata mkopo yanapelekwa kwenye bodi ya mikopo kwa ajili ya step zingine au hatua zingine wa mchakato wa kuweza kutoka sasa wale ambao wamepata. Ili kupata guideline au mwongozo wa Samia Scholarship unaweza kuingia kwenye website ya bodi ya mikopo na kudownload. Sasa criteria ni kama vigezo vya wewe kuweza kunufaika na hii Samia Scholarship. Ili uweze kunufaika na Samia Scholarship, huyo mtu anayeomba Samia Scholarship kwanza kabisa lazima awe ni Mtanzania. Cha pili, lazima awe na ufaulu mzuri kwenye matokeo yake ya form 6 ambayo yanasimamiwa na Baraza la Mitihani la Taifa NECTA, na awe amesoma combination ya PCB, PCM, CBG, PGM, CBM, CBA, PMC na CBN katika mwaka husika. Kwa hiyo unaweza ukawa umesoma hizo combination na umefanya vizuri, lakini sio kwenye mwaka husika. Yaani kwa mfano kama wewe ulifanya vizuri lakini ni matokeo yako ni ya mwaka jana 2024, na maana wewe unakuwa haupo kwenye kigezo cha kupata mkopo. Kwa hiyo unatakiwa uwe umefanya vizuri na kwenye mwaka huo huo ambao unahitaji kuombea hiyo scholarship. Kwa hiyo ni nafasi kwa wanafunzi ambao wamekuwa wamefanya vizuri kwa mwaka husika. Namba tatu, ni lazima huyo mtu ambaye yani ni lazima uwe umepata chuo au tayari umeshachaguliwa kwenye chuo chochote. Yani huwezi ukapata scholarship ukiwa haujapata chuo. Kwa hiyo ni lazima upate chuo, na mbali tu na kupata chuo uwe kwenye kozi ambazo zina vipaumbele, ambavyo hizo kozi ni ambazo zipo kwenye natural science, technology, engineering, mathematics au kozi za afya ambazo zinapatikana kwenye mwaka wa masomo 2025-26. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule tu kama ilivyo kwenye kuomba mkopo. Ili upate mkopo ni lazima uwe umeshakuwa admitted, yani umeshapata admission kwenye chuo kimojawapo na tayari kuna kozi ambayo umeomba na umeshapata chuo. Kwa hiyo selection za vyuo zikitoka, ndio kinachofuata ndio huwa ni matokeo ya mikopo au scholarship kama hii Samia Scholarship. Namba tatu, must complete online scholarship application. Ni lazima uwe umeomba scholarship kupitia mfumo wa online ORAMS. Tutaizungumzia hii mwishoni. Na namba tano, ni lazima utokee, yani uwe kwenye list ya wanafunzi ambao imetolewa na bodi ya mikopo ya wanafunzi wale ambao wameomba scholarship. Kwa hiyo haiwezekani wewe kupata scholarship wakati kwenye list ile ya wanafunzi walioomba scholarship Ambayo imetolewa na bodi ya mikopo haupo, lakini ukapata scholarship, kwa hiyo haiwezekani. Scholarship item under Samia Scholarship. Sasa hii scholarship ya Samia au Samia Scholarship inacover vitu gani? Au mtu anafadhiliwa kwenye vitu gani? Kwanza ni tuition fee, ada. Mwanafunzi atafadhiliwa kupata ada kulingana na kwa kiasi ambacho hakizidi milioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo kama wewe kozi yako unayosoma labda ni unalipia labda kwa mfano kama MD kukuta ni milioni 5 labda ada ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kama yani utapewa kulingana na ada ya kozi yako, lakini hicho kiasi kisizidi milioni 5, kwa sababu kuna vyuo vya private ambavyo vina ada kubwa zaidi hata milioni 5 kwenye baadhi ya kozi kama vile kozi za afya. Kwa hiyo wewe utakachopewa ni hakizidi milioni 5 kwa mwaka kwenye upande wa ada, tuition fee. Meals and accommodation, hili ndo kwa lugha rahisi au lugha ya mtaani huwa tunaita boom. Chakula na mahitaji mengine ya kujikizi, boom. Sasa hapa mwanafunzi atapata kiasi cha rate ya 10,000 kwa siku, kwa hiyo hiyo itaenda hivyo, ambayo utapewa kwa installment. Installment yani kidogo kidogo kwa mwaka mzima, yani hautapewa yote kwa ujumla, utakuwa unapewa kwa installment kama inavyokuwaga kwenye upande wa boom la kawaida kwenye ambalo linatolewa kwenye mikopo. Book and stationery. Kwenye upande wa vitabu, book and stationery utapewa 200,000 kwa mwaka, ambayo yenyewe inajumuisha vile vitu ambavyo unakuwa una print na vitu vingine. Nafikiri book and stationery utaelewa vizuri ukianza kusoma. Kuna vitu ambavyo huwa vinahitajika kuprint pale unapokuwa unasoma kama vile kazi, group work, assignment na kadhalika. Kuna special faculty requirement. Kuna baadhi ya fedha ambayo huwa inaitwa special faculty requirement, yani mahitaji kulingana na faculty ulionayo wewe, na hiyo kuna fedha ambayo huwa inatolewa pia utapata kupitia Samia Scholarship. Field practical training pia utapata kiasi cha shilingi 10,000 kwa siku kama expenses, gharama za kipindi ambacho unakuwa kwenye field kwa kipindi kisichozidi siku 56, kipindi cha mafunzo practical training, watu wengi wanazoea kuita field. Yes. Kuna research expenses, kama kozi yako inahusisha research utapewa kiasi kisichozidi 500,000. Kuna nyingine hapa inaitwa assistive equipment for student with special needs. Kuna vifaa ambavyo ni vya kukusaidia kama una changamoto au una mahitaji maalum kama vile walemavu na vinginevyo, utapewa ambavyo havizidi milioni 2. For purchase, kununua hicho kifaa, kwa mfano kama vile labda wheelchair, kama mtu ana changamoto kwenye kutembea atanunuliwa hicho kifaa kwa gharama isiyozidi milioni 2. Health insurance pia utapewa kiasi cha shilingi 50,400 kwa ajili ya bima ya afya ambayo kikawaida kwa wanafunzi ndio huwa hichi kiasi huwa kinahitajika kutolewa 50,400. Sponsorship duration, kipindi cha ufadhili. Mwanafunzi ambaye atapata nafasi ya scholarship au Samia Scholarship atafadhiliwa kwa miaka 3 mpaka 5 kulingana na kozi anayosoma. Kuna kozi zingine kama za afya huwa zinaenda mpaka miaka 5, zingine miaka 3. Kwa hiyo kama wewe una kozi ya afya utafadhiliwa miaka yote 5. Kuna payment mode, jinsi malipo yanavyofanyika. Malipo ya scholarship ambayo ukifanikiwa kupata yatakuwa yanafanyika kwa mfumo wa health, kwenye mfumo unaitwa DIDS. Huu ni mfumo wa fingerprint ambao ukifika kama umepata mkopo au umepata scholarship, ukifika chuoni huwa kuna utaratibu wa kwenda kusajili. Ukishajisajili kwenye huu mfumo, Boom likitoka unakuwa unaenda tu unaweka fingerprint, unapata kiasi chako pale unapotangaziwa kwamba tayari kiasi cha fedha kimeshaingizwa kwenye account. Ili kiingie kwenye account yako sasa lazima ukasign. TF payment, tuition fee, ada itakuwa inalipa direct kwenye chuo ambacho unasoma, na vitu vingine kama meal and accommodation, meals and accommodation, I mean boom, book and stationery na vitu vingine vitakuwa vinawekwa moja kwa moja kwenye akaunti yako ya benki, na transactions zote zitakuwa zina yani zitakuwa affect, yani utakuwa unapata pale tu utakapokuwa umesha sign sasa kwa fingerprint deeds. Terms and condition, masharti. Mtu ambaye ana the beneficial has a responsibility to comply with the scholarship condition as follow, kwamba mnufaika anahitajika kucomply kwenye conditions kama zifuatazo. Kwanza, huyo mnufaika wa mkopo lazima asaini mkataba wa makubaliano na bodi ya mikopo. Pia hataruhusiwa kubadilisha combination ile ambaye amepatia mkopo. Yaani kwa mfano wewe umesaini kusoma computer science na umepata mkopo, lakini ukifika chuoni unataka uingie kwenye petroleum engineering, kwa hiyo hiyo haitaruhusiwa. Pia kuna beneficiary will not be allowed to postpone. Pia haitaruhusiwa huyu mtu ambaye amepata mkopo au mnufaika wa mkopo kusitisha au kusimamisha masomo isipokuwa tu kwa sababu za kiafya. Kuna hii hapa inasema kwamba kama mnufaika atasitisha masomo kabla ya kuanza, yani atasitisha kuendelea kusoma kabla ya kuanza hata kusoma, yani kabla ya kuanza masomo anatakiwa kujulisha bodi ya mikopo. Kuna hii inasema student will have to get registered in student management system accessed through hii hapo, kwamba mnufaika yoyote akishapata huo mkopo anatakiwa kuja kujisajili kwenye hii portal. Scholarship cancellation, yani itakuwaje au nini kinaweza kikapelekea wewe mkopo wako au kumradhi, nini kinaweza kikapelekea wewe unufaika wako wa scholarship ukasitishwa? Yaani tayari una scholarship lakini vitu ambavyo vinaweza vikakupelekea wewe scholarship yako ikasitishwa au ikafutwa. Kwanza, kama utaamua kupostpone, kusitisha masomo kwa sababu zingine za kwako tofauti na za kiafya. Namba mbili, kama mnufaika ataamua atafukuzwa kutoka chuoni kutokana na makosa ya kinidhamu au sababu za kimasomo kama vile kudisco au vyovyote tu ambavyo ni vya kimasomo. Namba tatu, if beneficial score GPA less than 3.8, kama mnufaika atapata GPA ndogo au chini ya 3.8, kwa hiyo scholarship yake itasitishwa. Kwa hiyo ukipata scholarship ni lazima usome. Namba nne, kuna beneficial change institution or program, kama mnufaika atabadilisha chuo au kozi ambayo ameipatia mkopo pasipokuwa na ruhusa kutoka kwenye Wizara ya Elimu, Sayansi pamoja na Teknolojia. Pia kitu cha muhimu cha kuzingatia, mnufaika wa Samia Scholarship ambaye amesitishiwa scholarship kwa sababu yoyote ile ataruhusiwa kuomba mkopo kutoka bodi ya mikopo kwa kile kipindi ambacho kimebaki. Kwa mfano wewe umepata scholarship mwaka wa kwanza, umesoma hiyo 3.8 imekushinda kufikisha, kwa hiyo umetoka kwenye scholarship. Kwa hiyo utaruhusiwa kuomba mkopo wa kawaida wa bodi ya mikopo. Kumbuka kuna tofauti ya scholarship na mkopo. Scholarship ni ufadhili wa masomo, yani sio kwamba umekopa au umekopeshwa. Lakini mkopo Ni umekopa, kwa hiyo ukipata kazi utakuwa utaanza kurejesha. Kwa hiyo hii ndo tofauti kubwa hapa. Na taratibu, application procedure, taratibu za kuomba huo mkopo wa Samia Scholarship. Utaratibu wa kuomba mkopo ni kupitia tu Loan Application and Management System, ORAMS. Hii ni kama kawaida, yani ni kama vile vile ambavyo huwa una yani au ni vile vile ambavyo au ni utaratibu ni ule ule wa kwenye kuomba mkopo wa kawaida kupitia Loan Application and Management System. Kwa hiyo utaingia kama kawaida kwenye system ili kuweza kuomba mkopo, ambao ukiingia kwenye system utaingia huku, utakuja kwenye hapa kwenye upande wa, utakuja kwenye system, utakuja hapa kwenye apply scholarship. Baada ya hapo utaona namba 1 Samia Scholarship. Utaklik hapa kwenye Samia Scholarship, utaanza kujaza taarifa zako ili kuweza kuendelea. After completion of online filling process, applicant will be required to download copies. Baada ya kukamilisha kujaza form online hii ya kuomba scholarship, utatakiwa kudownload form na kuijaza. Baada ya kuijaza au kuisaini, utaiupload tena mtandaoni. Successful scholarship applicant, wale wote ambao wamefanikiwa kupata scholarship watapata taarifa kupitia Student Individual Permanent Account SIPA, yani kupitia account yako hiyo hiyo ambayo ulifanyia application ya scholarship. Kama umepata utaambiwa umepata, kama umekosa utaambiwa umekosa. Kama una changamoto yoyote unaweza ukapiga simu kwa hizi hapa namba zinazoonekana hapo juu. Haya maelezo yote ni kupitia mwongozo au guideline ambayo imetolewa na bodi ya mikopo 25 26 kwenye kupata mkopo kumradhi, kupata Samia Scholarship. Kama una swali au una kipengele chochote ambacho hujakielewa, unaweza ukatoa comment hapo chini katika uwanja wa comment ili tuweze kukupa majibu au tuweze kusaidiana.